Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Maana alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili niweze kuiona siku ya leo, ili uweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, au na mimi pia kuifikia saa hii ningali hai. Maana tumepewa mataarifa, tumetoa taarifa kutoka ndugu wa rafiki, au tumejionea kwa macho rafiki, wafanyakazi wenzetu, ndugu zetu katika familia wakipoteza maisha, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Ila nijiulize, mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii? Ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Sio maana nilikuwa bora kuwazidi wengine, sio maana nilikuwa mtakatifu kuwazidi wengine, sio kwamba ulikuwa bora kuwazidi wengine na ndio maana umeiona siku ya leo au kuifikia saa hii, itakuwa ni uongo. Maana ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Maana kulala kuamka ni kwa neema tu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi kwa moyo mnyenyekevu ninaukaribisha tuende kumwambia Mungu asante. Tumwambie asante, maana wewe peke yako tunaishi ni kwa neema tu. Tuombe. E Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante, tunaungana kulitukuza jina lako, maana wewe peke yako natukuka Baba. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba siyobadilika. Tunakutukuza, tunakuhimidi. Mungu wetu kainuliwe juu, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Wewe ni Bendereza, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Shalome, wewe ni Adonai. Nani kama wewe Bwana? Ni nani Mungu wetu anaotujali? Ni nani Mungu wetu wenye upendo kama unavyotupenda? Wacha tuseme asante, maana tumeelewa sio fedha tungeweza utumia, sio elimu tungeweza utumia, sio cheo, sio ujanja, ili tuione siku ya leo au kuifikia saa hii, ila ni kwa neema tu, ni kwa rehema zako, ni kwa fadhili zako. Utukuke e Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sisi wakati tungali katika ulimwenguni huu au hapa safarini katika ugeneni hapa, tunaungana na tunajinyenyekesha, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba rehema, utuoshe na ututakase, utufinyange, utufue kwa damu yako ya thamani ka Bwana Yesu. Ninauleta moyo wangu binafsi kwanza. Yesu, nipeleleze na nifahamu. Unajua kuongea kwangu na kunyamanza kwangu, mawazo yangu na fikiria zangu, matendo yangu, kuwajibika kwangu, kulala kwangu na kusimama kwangu. Angalia mahali ambapo nimeukosea Bwana Yesu. Moyo wangu uko wazi. Tazama msemo wangu, mzungumzo, mafikiria zangu, uweze kuniosha na kunifinyanga. Nifinyange, maana sifikia hata siafa. Nakubali nifinyange, nioshe, nitakase, nisafishe kwa damu yako ya thamani. Ondoa moyo wa uasi, weka moyo mpya. Thibitisha moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Maana ninaishi katika ulimwengu ambao umekuwa mchafu, ulimwengu ambao unaitwa ulimwengu wa Sodoma na Gomora. Yesu, naomba nioshe, nitakase, nifinyange, na uweke moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama, ili shetani asipate neno lolote kunishitaki mbele zako, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuniosha na kunitakasa. Basi nijaze Roho wako bila kipimo, niongoze, unireweshe kwa Roho wako. Asante Bwana Yesu, Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kukuomba wakati ninapakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako, niongoze katika njia zako zilizo sahihi. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalie muda na saa nimulete msikilizaji wangu ambaye amesogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana, ukamrehemu, ukamtakase na umsafishe, mfanye kiumbe kipya. Futa kabisa yale, futa jina lake, majina yake katika kitabu cha uovu, katika kitabu cha mauti, na ukayaweke katika kitabu cha uzima. Maana ya kale amepita na mapya naanza. Mwaachilia moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Thibitisha moyo wako, moyo wa upendo, moyo wa kutii sheria yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ndiyo Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili uonekane katika neno lako. Neno lako ambao ni chakula bora, ni kwa ajili nitimize huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, gusa midomo yangu Bwana, naomba nijaze hekima yako, nijaze maarifa yako. Achilia malaika achukue muka akaguse midomo yangu, ili niweze kunena kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, ila ukafikisha ujumbe wako kama ambavyo umekusudia siku ya leo, ili neno la leo iweze kuwafariji watoto wako, iweze kuwarudishia tena nguvu ya kuomba na matumaini. Fungua mioyo yao, ili moyo wa kupokea, moyo wa kupokea, moyo wa kuelewa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Achilia mwangaza wako na wingo wako vifunika hapa na vifunike mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Asante Bwana Yesu. Ninafunga na kuteketeza kinachoweza kuharibu neno lako Bwana Yesu. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu, akuwe mratibu wa ibada ya maombi, akuwe mratibu wa msikilizaji wangu, na mulango wa Ibilisi ukafungwe muda na saa hii. Rikasakurobokosaka, rikasakurobokosaka. Nimefunga kupitia jina lililo juu ya majina yote, nalo ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, basi ambaye ameweza kunipa nafasi hii. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye magrupe, mtumishi wa Mungu Rafaeli ndiye aliyoleta ujumbe, anaita watu kuangalia, kujitahidi kupita katika kuingilia mlango mwembamba au kupita katika njia nyembamba, siyo pana, maana pana inaelekea katika maangamizi. Tumsifu Yesu Kristo, jina la Yesu lipewe sifa. Maana yake njia nyembamba yenye majaribio, yenye shida, yenye msalaba. Maana ninaposema msalaba, msalaba wa matatizo, majaribio. Maana tunapojaribiwa na ndipo tunakuwa kiroho, na ndipo tunakomaa kiroho. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kila mara ninakwambia kwamba angalia imani yako, kubali kumfuata Kristo. Maana yeye bali kubali akatupenda, yeye akakuwa na beba msalaba, akakubali kuinuliwa msalabani, akakubali upigiliwa msalabani, akakubali kuchomwa mkuki kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili atuunganishe na Baba. Na ndio maana ninasema usichoke. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema njia nyembamba, kuna tatizo, kuna tabu, wanayoiona ni wachache. Maana kwa sababu inaelekea katika uhai wa milele, inaelekea katika uzima wa milele, inakupeleka kuurithi ufalme wa Baba, ufalme wa Mungu ambao Kristo ametuandalia kabla ulimwenguni hujakuwepo, ambaye alisema katika Injili ya Yohani sura ya 14 ukianza mstari wa kwanza hadi wa pili, anaelekeza kwamba msihangaike, msifadhaike mioyoni, lakini mwamini Baba na muniamini. Anasema tumwamini, Maana nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kuna nyumba nyingi, zisinge kuwepo. Anasema ninaenda kuandalia makao, isingekuwa hivyo ningefanyaje? Ningewaambia, lakini naenda kuandalia makao, nitarudi. Lakini tujiulize, nijiulize, katika makao Kristo ameandaa, kuna kao ya kwangu, kuna kao ya kwako. Ukatafakari, ukajiulize, kuna kao, kuna nyumba ambayo kunaijenga. Kila mmoja katafakari, kila mmoja katafakari. We unajua matendo yako, we unajua mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu. Unajua ukikuta bado nyumba hujaianza, basi anza kununua, nunua mawi, nunua mchanga, uanze kujenga. Ungali na muda, ungali unapumua, ungali na wakati, ili wakati mwenye nyumba atakapokuja nisije nikanungulika nikasema ningejua ningetenda kazi ya Bwana, ningejua ningejitoa kwa wayatima, ningejitoa kwa wamaskini, ningejitoa kwa wanyonge, ningejua ningeitangaza habari njema, ningesimulia makubwa ya Kristo, ningejua ningeunga mikono watumishi wa Mungu, ningesaidia kanisa, ningefanya kazi ambaye ingempendeza Mwenyezi Mungu. Lakini hatakuwa na muda tena. Muda ambao uko nao ni huyu ambao unahubiriwa habari njema, unaelekezwa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema njia inaelekea katika uhai ni nyembamba, ni nyembamba, wanaoiona ni wachache, lakini inaelekea kwenye upana wanaoiona ni wengi. Maana inaelekea, inavutia furaha, maana ni ya furaha, na kila mmoja anaingia. Angalia na ukakague ni njia gani huku unafuata, ni njia gani au ni mlango gani umechukua, mpana au mwembamba? Tumsifu Yesu Kristo. Ila pia siku ya leo ninaleta neno ya kuwatia moyo ambao walikuwa wanafikia kwamba wanafika wakati wa ukata tamaa. Maana nasema nimechoka, nimeomba Mungu lakini ninaona kuna mabadiliko. Mbona kuna mabadiliko? Magonjwa yanaendelea kuongezeka, matatizo yanaendelea kuongezeka, tabu inaendelea kuwa tabu. Lakini leo ninakuletea ujumbe kwamba mtoto wa Mungu, maana usikate tamaa, endelea kusimama wakati unapoona kwamba imekwisha, na ndipo nakuwa anakaribia Mungu kuja kujibu, na ndipo Mungu namuona nasimama akikwambia, mwanangu, ninakuja kukutawala, ninakuja kukusaidia, ninakuja kukujibu, ninakuja kukupigania. Haijalishi maadui walikuwa wameibuka, wamesimama, wewe ni mmoja, lakini simama ndani ya Yesu. Nakwambia nina ujumbe wako, na ndio maana karibu mtoto wa Mungu katika neno la Mungu tutaposimamia ujumbe wa leo unaotoka katika Injili takatifu ya Luka sura ya 18. Sura ya 18. Ninasoma mstari wa kwanza hadi wa pili, lakini ninakushauri uweze kusoma mstari wa kwanza hadi mstari huyu wa 8. Wacha niseme mfano wa mjane na hakimu. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Alisema katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu. Amen. Tumusifu Yesu Kristo. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kunisaidia, inakuja kukusaidia tena kutia moyo. Wewe ambaye umefikia wakati wa ukata tamaa, wewe ambaye unaona, ambaye hauione kesho yako, au unaona mambo yanaendelea kuwa mabaya, shida inaendelea kuwa shida kuliko mambo kuendelea kuwa mazuri, anaendelea kuwa mabaya. Nataka nikwambie hapo, katika majaribio hayo, simama imara. Haleluya, Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Simama imara, simama imara, maana imani yako, angalia imani yako dada, angalia imani yako binti, angalia imani yako kijana, angalia imani yako baba, mama. Simama imara, haijalishi unapita magumu. Inawezekana magumu ya ndoa yako, yani magumu ya ndoa yako, unafikia wakati unasema ni bora nijiue, ni bora niondoke ulimwenguni huu. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, hiyo ni sauti ya Ibilisi. Maana umesababu tuna Mungu, tuna Mungu ambaye anatupenda. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, maana binadamu chini ya jua hajapewa mtu mwingine, hajapewa jina lingine ambayo tunaweza ukombolewamo. Ni jina la Yesu, ni jina yenye nguvu, ni jina yenye mamlaka, jina yenye utukufu, inayoweza kukusaidia, inayoweza kukutoa katika tabu uko nayo, inayoweza kukuponya, inayoweza kurudishia amani ndani ya ndoa yako, inayoweza kubadilisha maisha yako. Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Sijui kama unaelewa. Ninakutangazia jina la Yesu, Yesu wa msalaba. Sikutangazia mfalme, sikutangazia mheshimiwa, sikutangazia mtumishi fulani. Inawezekana unasema mtumishi yule anafanya huduma, Mungu anamtumikisha. Unaweza usema nimetegemea yule tajiri, yule rafiki yangu, nimemtegemea maisha kwa maisha yangu, ndiye atanisaidia. Lakini mimi leo ninakwambia habari ya Yesu, ninakwambia jina la Yesu. Maana hata binadamu rafiki anaweza kajitenga na wewe, anaweza kubadilika, anaweza akakubadilikana, anaweza kugeuka ibilisi, lakini Yesu ageuke. Yesu ageuke. Wacha nikutangazia habari, nikusimulia habari ya Yesu. Na ndio maana leo ananiambia na kuambia kwamba inatupasa kuomba bila ukata tamaa. Sema bila ukata tamaa, bila ukata tamaa. Inawezekana ulikuwa umechoka, inawezekana kwa sasa hata kuomba uombe tena, inawezekana hata kuingia kwenye ibada uingie tena, inawezekana ulikuwa unabaki unanungunika, unawaza, unanungunika, unasema Mungu wangu iko wapi? Mbona mimi ni tasa? Mbona ninasingiziwa? Angalia familia yote imenitenga, angalia familia yote inanitukanana, inasema, inatukana, inamwambia bwana wangu, mbona umekileta kike ambacho ukizae? Mbona akizae? Kiondoe, utuletee mke ambaye anazaa, utuletee mwanamke ambaye anazaa. Inawezekana uko katika hali hiyo, inawezekana umeona kwamba ulimwenguni umekuangukia, ulimwenguni umekuwa mdogo, umekosa sehemu ya ukimbilia, lakini ninakwambia habari ya Yesu. Kuna Yesu atakapoweza kukusaidia, kuna Yesu ambaye ataweza kukusaidia ukikubali kufungua moyo wako, ukikubali kumngojea, ukikubali kuwa na uvumilivu, ukikubali kutii, ukikubali kuwa na hofu yake na kumpa nafasi ya kwanza. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na kutangazia jina ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana alisema inawapasa kuomba bila ukata tamaa. Alisimulia huyu mfano wa mjane ambaye alikuwa anamwendea hakimu ambaye hamuche Mungu, alikuwa hajali binadamu, maana hamuche Mungu hata wala hamujali binadamu. Lakini huyu mjane alienda kusema mtetee kwa haki yake, amuteteye. Alimwendea kadhalika, aliendelea kwenda, hakuchoka, aliendelea kupiga hodi, aliendelea kumpigia hodi. Inawezekana alikuwa anaenda mara tatu kwa siku au mara nne, alikuwa anapiga hodi, anamwendea asubuhi anamuamsha, anamwendea jioni anamuamsha, anamwendea mchana anamtoa mezani. Na ndio maana akasema kwamba ni kweli mimi sijali Mungu, mimi sio mcha Mungu, wala simjali binadamu yoyote, hata angamie, hata chinjwe, hata kufe, hata nyanyasiwe, sijali kitu chochote. Lakini huyu mjane, maana akasema, lakini huyu mjane Lakini huyu mjane, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua, nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichocha kabisa, atanichocha kabisa. Na ndio maana Kristo anatuitia kuendelea kuomba. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba. Kweli unapita katika magumu, kweli unapita katika matatizo, lakini endelea kuangalia imani yako. Yesu yupo, Yesu yupo na kazi zake. Ni kweli unapitia magumu zaidi. Inawezekana umepromosha mimba 4, umepromosha mimba 5, lakini unaamini kama Yesu anaweza kukulipa. Unaamini Yesu siku moja ataangamiza ile roho. Unaamini siku moja Yesu atajitukuza. Unaamini siku moja utamuona Yesu. Unaamini akija akisema wacha nikusaidie mama, wacha nikusaidie, muda umeteseka, umetosha. Inawezekana uko kitandani, inawezekana uko hospitalini, uko hospitalini muda mrefu, uko nyumbani muda mrefu, kuna magonjwa na madaktari wameshindwa, wameshindwa kabisa, lakini unamwamini Yesu, unamwamini Yesu wa msalaba. Mara ngapi unamwambia Yesu, hata damu yake ikidondoka kutoka kichwa chako, ninakuwa salama. Niguse, ukinigusa leo nitakuwa salama. Unamwambia niguse, akikugusa siku ya leo utakuwa salama. Hiyo kansa itatoweka, hayo magonjwa ya figo yatatoweka, hayo magonjwa ya presha, diabeti itafutika, damu itatakaswa, huo ukimya ambao umeubeba muda utatoweka, itabadilika damu kuwa kama damu ya wengine, itakuwa nzuri zaidi. Unaamini, unamtumaini huyu Yesu, unamwamini huyu Yesu kama anaweza kufanya kiumbe kipya, anaweza kufinyanga, anaweza kurudisha amani, anaweza kurudisha yale ambayo umeyapoteza. Unaweza kwa kume kubali, anaweza kukupa mume ambao ni mume wa amani, kwa kuwa umevumilia, umekuwa mwaminifu, umefunga neno lake na kusema kwamba maana nimefunga kwamba mume mwaminifu, mume mwema anatoka kwa Bwana, mke mwema anatoka kwa Bwana, na ukamtegemea. Ulichekwa, walikwambia kwamba iwezekane, huyo binti amezidi miaka ya kuolewa, hawezi kaolewa, hawezi katoa watoto. Ni nani amekudanganya? Ni nani amekudanganya? Nani muumbaji? Mbona kuna ambao waliitwa tasa, walisingiziwa miaka kadhalika, miaka 5, miaka 7, miaka 8, miaka 10, miaka 15, lakini Mungu akajitukuza. Ile siku ikifika, wakati ukifika, saa ikifika, anajitukuza kama yeye ndiyo Mungu. Basi mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana kwa ya machache, ubarikiwe sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Basi mtoto wa Mungu, na tena ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa ujumbe huu, kusaidie uendelee kuelewa, uendelee kuelewa zaidi. Roho Mtakatifu akafungue macho ya moyo uweze kuelewa, na leo uweze kubadilika, leo uweze kukubali kumrudilia Kristo, kumrudilia Bwana wa mabwana, kujua kwamba kuna ambao wakutegemea na tuna Mungu mbinguni. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi kama ningeanza kusema, ninaendelea kukumbusha tena, tusisahau tukutanie tena katika nchi ya Tanzania, ambao kuna parokia ya Kumweruro ambaye walituandalia kongamano ya kiroho, kongamano ya kiroho. Usiangalie imani yako, lakini kama unamwamini Kristo, basi unakaribishwa na wewe mahali popote. Sisi usiangalie umbali ulipo. Inawezekana unaona kwamba ni mbali, sijui uko wapi au uko katika taifa gani, lakini kama Roho wa Mungu inawezekana na kuambia pale ndipo utamtukuza Mwenyezi Mungu. Pale ndipo historia yako utaikumbuka, hautasahau tena, hautasahau tena. Kama Yoshua aliwaambia wana wa Israeli, au Musa aliwaambia wachukue jiwe, ndio wataonesha, watende kuonesha watoto wao. Inawezekana wewe pale kwenye parokia yako Mweruro ni maeneo ambayo umeitiwa, ni maeneo ambayo utakumbuka, utajua, utakuwa histori ndani ya maisha yako. Unakaribishwa kama nami nilivyokaribishwa. Tukutanie mahali pale Kumweruro, parokia ya Kumweruro katika jimbo la Kigoma, mahali pale jimbo la Kigoma, jimbo la Kigoma, mkoa wa Kigoma, mahali pale katika parokia ya Kumweruro, parokia ya Kumweruro, ulaya wa Kibondo. Usikose, usikose kwa mahali pale tarehe 3 hadi tarehe 10. Njoo tuungane tumtukuze Mwenyezi Mungu. Ninajua waliofanya maandalizi wanajua, maana tunaamini kwamba mahali pale ndipo tutamtolea shukurani Mwenyezi Mungu, tutamwambia Mungu asante. Inawezekana na utaenda kumwambia Mungu asante, na itakuwa kabisa ndani ya maisha yako, itakuwa histori, utaenda kukumbuka parokia ya Kumweruro. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Kwa mawasiliano unaweza kupitia namba hizi, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, namba hizi kujumlisha 255 halafu 7 halafu 6 halafu 5 halafu 7 halafu 5 halafu 6 halafu 8 8 8. Unaweza kupitia au ukikuwa unaweza kupitia namba hizo, anaweza kuelekeza vizuri tena. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kwenda kuomba, kipengele cha maombi. Sijui unapitia wapi. Unaona ndoa yako imekuwa kama mlima. Unaona umefikia wakati kweli kwa ajili ya majaribio na shida na tabu. Umeona kwamba imefika wakati unaona kwamba umebeba dunia nzima. Kuna ambao wanasema ninabeba dunia nzima. Unaiona kama umebeba dunia nzima, lakini nataka nikwambie usiibebe wewe peke yako. Kubali kumkabidhi Yesu ambaye alisema njooni nyinyi mnaoteseka, mwambie leo niguse. Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie niguse leo, ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali kujiweka wazi. Basi wale walioinua mkono wako, weka mahali pale unapumia kwa ishara ya imani. Omba, mwekee mgonjwa huyo kwa ishara ya imani, ukiamini Yesu yuko mahali hapa kuhudumie. Maana mimi ni chombo, lakini ninajua Yesu, hakuna umbali kwa Yesu, hakuna umbali kwa Yesu. Ukikubali kulishika neno lake, na neno lake itakuponya, itabadilisha maisha yako, itabadilisha ndoa yako, itabadilisha afya yako, itabadilisha. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaenda kuomba. Mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno la matumaini, asante kwa neno ambayo inatuletea faraja tena, asante kwa neno inayotukumbusha kwamba inatupasa kuvumilia kuomba bila ukata tamaa. Basi mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia ujumbe huu, alikuwa amekata tamaa, alikuwa ameshindwa na kuomba, mtoto huyu wa kiume na kike, lakini leo neno inaenda kumwamsha tena. Alikuwa anafunga, arudie kufunga; alikuwa anaamuka kuomba usiku, arudie kuomba tena; alikuwa anatenda matendo mema, arudie kuyatenda tena, akijua kwamba kuna saa umeweka Bwana kwa ajili yake, kuna saa umeweka Bwana kwa ajili ya baba.
Huyo, kuna saa umeweka kwa ajili ya binti huyo, kuna saa umeweka kwa ajili ya familia hiyo, kwa ajili ya familia hiyo, kwa ajili ya wenye ndoa hao ambao kuna changamoto, ambao tena amani ametoweka, shetani ametenganisha, lakini Yesu kuna muda umeweka, kuna saa umeweka ya kuangamiza shetani na kujipa utukufu, maana utukufu uko kwako, maana neno la mwisho iko na wewe. Asante Bwana Yesu. Tembea kwa mtoto wako, tembea hapo nyumbani, tembea hapo hospitalini, tembea mahali ambapo analala hapo kitandani, tembelea mahali hapo ni mgonjwa, iko hospitalini, iko nyumbani, iko ofisini, mahali popote ipatika muda na saa hii. Bwana ninaomba tembea Bwana Yesu. Yesu ambao ushindwe, achilia mkono wako Bwana, maana nasema ukimgusa leo atakuwa salama. Anajiweka wazi, amefungua moyo wake, ameomba nyosha miguu yake, miguu yake imekuwa paralizi, miguu yake, mikono yake imekuwa paralizi, mikono yake haifanye kazi tena, miguu yake haifanye kazi tena. Yesu tembea, Bwana Yesu tembea, nyosha mifupa, anza kunyosha mishipa, nyosha mama huyo, baba huyo, kijana huyo, endelea kumtengeneza, ondoa Bwana, achilia nguvu mpya, maana waliopungukiwa na nguvu na wajaza nguvu mpya. Asante Bwana Yesu. Gusa Bwana magonjwa ya sugu. Tazama mama huyo na kansa kiziwani, tazama na mama aliyo na kansa katika kichwani, tazama baba huyo aliyo na kansa ya kizazi, tazama yoyote Bwana ambaye anateswa na magonjwa sugu, magonjwa ya presha, magonjwa ya ukauka damu, magonjwa ya upungukiwa maji, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, anaweka matumaini kwako, anasubiria saa yako, anasubiria muda wako Bwana Yesu. Kimugusa siku ya leo, nina imani kuna mbao leo unaenda kugusa, kuna maana baba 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 saka riba baba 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 saka, maana nina imani na neno lako Bwana, maana nina imani na neno lako Bwana. Hakuna makubwa kwako, hakuna magumu kwako. Ni kweli imetajwa kwamba iwezekane, na kansa zimeonekana na magonjwa yametabiriwa na madaktari, madaktari kadhalika wamesema tena iwezekane, lakini Yesu nina imani ukimgusa baba huyo, ukimgusa mama huyo atakuwa salama, maana wewe ni mfinyanzi, mfinyange mtoto huyo, maana wewe ni mfinyanzi, finyanga viungo vyake, finyanga Bwana Yesu, finyanga Bwana Yesu, mutengeneze mama huyo, mfinyange baba huyo, finyanga viungo vyake, finyanga binti huyo, baba kijana huyo aliyo hospitalini, aliyo nyumbani, anaotembea na maumivu, maumivu ambayo madaktari wameshindwa, magonjwa tena ya kishirikina. Yesu ninafuta, ninacharaba chaka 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 chako choko choko choko, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia moto kutoka msalabani, naita moto wa msalaba. I command you Jesus Christ, robo konde la basika, robo konde la basika, ninafuta na kuteketeza. Yesu jidhihirishe, muweke huru. Ninatamka uhuru juu yako baba, juu yako mama, juu yako binti, juu ya kijana huyo. Ninaachilia damu ya Yesu, natamka uzima, mauti nafuta kabisa, ninakatala kwa jina la Yesu. Inawezekana kaburi kumechimbwa, inawezekana shetani kwa amefurahia, lakini muda na sahihi Bwana unabadilisha, maana mabaya unayabadilisha kuwa mema. Badilisha Bwana, mwongezee nguvu Bwana, mutoe, mwongezee siku. Haijaisha ikuwa kwenye koma, iko hospitali na tikisike, familia inalia, wanatoa machozi. Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia uzima. Yesu kipuliza uzima, binadamu anapumua, binadamu anakuwa na uzima, maana una uhai. Achilia uhai ndani ya mama huyo, achilia uhai ndani ya baba huyo, achilia uhai ndani ya mtoto huyo. Angalia mtoto huyo Bwana, haijalisha kanatapika, haijalisha iko na harisha, haijalisha aseme Tena Yesu naweza. Ninaita Yesu wa msalaba, ninakuita Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Uria na basakorobokonda rabasika rimakanda rabasaka, kanyaga na ukateketeze magonjwa sioonekana, magonjwa siyojulikana, ninafuta kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, wape amani wanahitaji amani, muwezesha ambaye anahitaji Bwana, anaitwa tasa, anahitaji tumbo ikafunguke. Gusa Bwana Yesu, teketeza Yesu, futa jina ya utasa na amuru tumbo hilo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumbo ya huo tasa ambaye ameweka matumaini kwako Bwana Yesu, ambaye amekuamini, ambaye amengojea saa yake, ambaye amengojea siku yake. Yesu kakuwe siku hii, Yesu kakuwe siku hii kwake, ambaye amegusa tumbo lake. Yesu wakata minyororo, kuta zikaanguke, kuta za Yeriko na tumbo ikafunguke. Kisakabasaka kasa korobokosa rimakanda rabasaka korobokonda rabasiki, katika jina la Yesu. Yesu walinde wajazito, Yesu watunze wajazito, wawezeshe wajazito. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Gusa wajazito wajifungue salama, linda viumbe iliyo ndani yao, linda Bwana. Tazama aliyo promosha mimba, amepromosha mimba kadhalika Bwana, imekuwa imefika hata mimba ya 4, hata mimba ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7. Yesu inatosha, Yesu inatosha. Anasema muguse, angamiza Bwana, ondoa mikataba ya wazazi wao wa babu wawe waliotoa sadaka, tunakatala kwa jina la Yesu. Yesu kaifute, Yesu ukaiangamize, maana umeangamizia msalabani kwa damu yako Bwana Yesu. Naachilia damu ndani ya tumbo la mama huyo, naachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti, akuwe salama Bwana, ili kiumbe kinapoingia Bwana ikakuwe na makao. Yesu yakuwe na makao, kikuwe kama wengine wanavyokuwa katika jina la Yesu. Ila aweze kujifungua naye mtoto. Yesu msaidie, saidia Bwana, msaidie Bwana. Kuna ambao wamepromosha mimba na mimba kuipata tena, hawakuipata tena, wamemaliza muda mrefu, lakini Yesu katika siku ya leo ninasema gusa tumbo zao Bwana, gusa tumbo zao, maana wewe peke yako ndio muumbaji, wewe peke yako ndio unaleta kiumbe ndani ya mwanamke. Asante Bwana Yesu, wape amani, wanahitaji amani, tupe amani katika taifa zetu, yipe amani ulimwenguni, badilisha haki ya wafalme, wape unyenyekevu, hekima kutoka kwako mbinguni. Bwana, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri, nikutakie ubarikiwe na Mwenyezi Mungu, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa familia yako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Lakini mimi na wewe tusinyamaze kimya kumtangaza Yesu, tusinyamaze kimya kumtangaza Yesu. Na mimi na wewe tutafakari juu ya mwisho wetu, tutaogopa dhambi, tutaendelea kuwa karibu na Kristo. Asante mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Kwa heri, amina.